Bismillahi Rahmani Rahim. Ukumbusho baada ya habari. Tumieni nafasi mlizopewa katika maeneo ya kijamii vizuri, kwani mtakuwa masul mbele ya Allah siku ya kusimamishwa mbele yake. Dhana alionayo yeyote mmojawapo eti hayo mambo ya kilimwengu tena ya dini yasingie huko, hiyo ni jeuri ya pumzi tu. Hapa duniani tumeletwa kuja kufanya ibada, basi tuhakikishe kila tulifanyalo linaandikwa, na kama ni zuri minal faizin. Alolipanga na alolitekeleza wamepatia hao, na thawabu hazikatai, bali akili mfahamishi aliyekuwa na imani kuwa kukubali kuwa kheri na shari hutokana na uwezo wa Allah, asitambe mtu kuyatenga matendo yake ya kilimwengu. Hatuna umiliki wa pumzi mimi wala wewe, ndiyo maana tunakanyana. Hakuna amali baada ya kufa, huko ni malipo tu. Ndiyo maana tutasangaa tukiangalia madaftari yetu na tuulize, hivi daftari gani hili? Halikusaza kubwa wala dogo. Sasa yule atendaye maovu, maudhi, jeuri, uonevu, ubaguzi, kiburi, basi asiyatenge kuwa hayahusiani na mambo ya dini. Mfumo mzima wa maisha umeshawekwa na dini. Umepewa kazi na dhamana, tenda kwa ikhlasi na muogope aliyekuumba, ambaye ulishika kitabu chake ukiwashuhudisha viumbe wenzio kwa kukiapia hicho. Hiyo ni kumthibitishia aliyekileta. Lakini kwa vile idadi kubwa ya jamii inayoishi huamini katika imani, basi hukuona, hukusikia na hutegemea ukweli wako. Ndani ya dhamana hizi za kilimwengu huwekeana sharti na sheria za utekelezaji. Basi usichote kwa pupa kwa kuwa una nafasi katika section yako. Usiwe na kiburi kwa kuwa wewe ni kiongozi kwenye taasisi. Usiwe mbaguzi kwa kuwa una jamaa au marafiki au mnatoka kijiji kimoja, ukamsahau mwenye elimu, muadilifu na mwenye kufuata mwongozo kisawasawa. Tambua mwenye kubeba dhamana katika sehemu unayoiongoza, unaongoza watu si wanyama. Hawa wanahitaji ubora wa uongozi wako, si ukali wako au madaraka uliopewa kama zawadi kwako, bali ni dhamana ipaswayo kuhojiwa na kuwekwa sawa inapopindishwa kutoka nje ya mipaka yake. Kiongozi asifanye kazi kwa kutaka apendeze tu, bali aangalie na maslahi ya anaowaongoza, ashauriane nao na ajue shida zao. Asiwakimbie wakati mgumu, ndio wakati wa kuwakaribia zaidi. Busara na hikma zake huwa zinahitajika. Ofisi hubadilika na kiti alichokikalia fulani leo, kesho kitakaliwa na mwingine. Basi tukiondoa amri ikipita ya vifo, mengine ya kukuondoa kwenye kiti iwe kuwekwa kwenye kiti chingine ukafanye vizuri zaidi, kwa maana hapa pameimarika kwa busara na hikma zako, na sasa kuliko chini kimaendeleo unapelekwa ukapanyanyue zaidi. Haitapendeza katika kuongoza ukawavunjia heshima unaowaongoza, lakini pia usivumilie wanaovuruga mwongozo, maana likiharibika na wewe umechangia. Dhamana ya uongozi ni kubwa kidini na kimaisha yetu tunayoishi. Wengi tumejiponza kwa jeuri zetu, tukajutia pembeni baadaye kwa aibu. Ndiyo pale unapofanyiwa pilau ya kisasi cha watu kusema alhamdulillah, fulani kaondoshwa, sio karamu ya kuagwa na kuzawadiwa. Wengine watendaji na wafanyakazi wakitokwa machozi ya unaondoka, bali tunakutamani. Je, viongozi wangapi tupo hivyo? Tuwe na akhlaki nzuri kwanza, tupendeze kwa Allah, kisha sisi wanadamu tuwe mashahidi wa wema wako. Kiongozi hakimbii watu wake, hasa wale waliotaka ridhaa zao au aongoze. Ajue atawahitaji na kesho. Awe anachomoza kama jua kila siku, yupo kweupeni, asijifiche wakati walompa dhamana wanamhitaji. Atakuwa kawalaghai na atapoteza nafasi mara ya pili akiwajia watu na watu hatamhitaji. Kiongozi wa dini usiwe mtawala msikitini kwa kuwa ni imamu, kuwa mwadilifu. Uwe na muonekano wako na matendo yako na kauli zako vinakuthibitisha kuwa wewe ni kiongozi wa kiroho kweli. Yale yote yaliyoharamishwa yaepuke ili watu washindwe kukudhania dhana potofu. Usiwe unatukana waliokuzidi kielimu, uchamungu na utu uzima wao ukatamba nimewachana kisawasawa. Huko ni kujiapiza, kukosa maadili na adabu ya kidini, na ni kiburi ambacho unakilaani na kukipinga wakati unakitenda. Kiongozi wa dini ni mwenye hikma, mwenye subra, asiye na jazba, anatembea katika matamshi na matendo yake. Kiongozi wa kidini atambiapo elimu yake au kukosoa kusiko na adabu, huwa hana elimu ya dini, Bali kuichafua dini ambayo imesomeshwa vyema na mitume na imerithishwa kwa wanavyuoni wema. Kiongozi wa dini ana haki katika jitihadi ya usomi wake, asijitafsiri kuwa anayejua dini kisawasawa na kuponda wanazuoni waliomtangulia kielimu ambao walifanya mengi na kwa kiasi kikubwa walijenga imani za wafuasi wao. Na kila anayefuata basi azidishe uwezo wa kusoma kwake, si kuwatusi ambao kapokea kijiti kutoka kwao. Mbio za kielimu ni kupokezana hadi kushinda. Ndiyo maana hata wakimbiaji wa mbio za kupokezana vijiti hukaa kwenye mistari yao, na aliyeanza vizuri hupokewa vizuri na mpokeaji huzidisha spidi mpaka washinde. Ni upotofu wa elimu kuwatia mwereka walimu wengine kutafuta ushindi. Daima utatolewa maanani. Kama mkimbiaji aliyemtia mwereka mwenziwe ili ashinde, huyu huambiwa disqualified, kakosa vigezo. Basi na tubebe dhamana zetu vizuri, tusigawe watu katika jamii kinchi, wala tusilete farka katika dini ya Allah. Dini imetimia. Lazima adabu itangulizwe na maadili yasimame kwenye haki zake, ndipo tutafaulu. Elimu ni bahari pana, ogelea kwenye kina cha kiasi chako. Hata wazamiaji wanaovaa machupa ya gesi wana vipimo vya nyakati za kuwamo humo baharini. Wakifanya usubari, gesi itawaishia, hawatakuja juu, wataitwa tu wazamiaji, lakini hawana maarifa. Si hasha yakarudi majina yao, ufundi wao haujawasaidia. Walizama wakazama. Ndiyo hivyo, kwa kila atakayekuja na makeke atapoteza heshima yake. Huo ni ukumbusho.